Mtazamaji wangu, na huku wenyeji wa kaunti hapa ya Nairobi wakiwa na nafasi ya kufika pale katika KICC ili kushuhudia yote ambayo yalikuwa yanajiri Kindiki akiapishwa. Wakenya kutoka sehemu zingine za taifa bila shaka walikuwa wanatazama NTV ili kuweza kufuatilia hafla hiyo. Miongoni mwao ni wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu. Ni kaunti muhimu sana katika ulingo wa siasa, maanake ni nyumbani pa Rais William Ruto. Na sasa moja kwa moja nataka tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwanahabari mwenza Macharia yuko ange kabisa kusema nasi. Macharia, ikiwa unanipata, kwanza wasalimu wana Eldoret kabisa, alafu tueleze, je, wamepokelea vipi kuwa na naibu mpya Kithure Kindiki? Karibu.
Kwanza salamu nyingi kwako Lois kutoka kwa wakazi hapa wa kaunti ya Uasin Gishu, haswa eneo la Silverline hapa. Lakini hii sasa wakazi hawa wameweza kufuatilia shughuli nzima ya kuapishwa kwa naibu rais wa pili chini ya serikali hii ya Kenya Kwanza ambaye ni Profesa Kithure Kindiki, na hii sasa ndiyo maoni yao. Ndugu, utaanza kwa jina na utueleze, je, unahisi vipi ya kwamba Profesa Kithure Kindiki sasa ndiyo naibu rais wa Jamhuri ya Kenya?
Jina langu ni Simba Jeff, mimi ni mkazi wa jiji hili la Eldoret. Tunatoka tu viungani mwa Eldoret. Kwanza tunampongeza, hongera sana Profesa Kindiki, na tunakueleza kwamba piga kazi. Rais ameweza kusema katika hotuba yake kwamba kwa miaka miwili kazi haijafanyika na hakuna mtu ameweza kuzungumzia sera za Kenya Kwanza. Tunamweleza piga kazi na uzungumze sasa kwa sauti ambayo tutaifuata kama wakazi na kila mtu katika nchi hii. Pili, tunamweleza kwamba bonde la Ufa tumekuwa na misuko misuko hasa za bandits. Tunamweleza aendelee kufika kwa sababu alipokuwa kwenye interior alipiga kazi pale. Aendelee kufika na aendelee kupiga kazi na azunguke Kenya nzima, kona zote aweze kufika. Asikwame kule Tharaka Nithi. Yeye ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, si wa Tharaka Nithi. Apige kazi Kenya nzima na aweze kufika. Hata Uasin Gishu tunamngoja aweze kufika kwa sababu amefanya kazi na rais, na rais ni rafiki yake. Alipozungumza rais, tuliangalia kwamba hawa ni wandani, hawa ni marafiki. Alikuwa wakili wake wakati wa ICC. Sasa hawa ni marafiki, watapiga kazi na hapo tunaona kazi itakuwa sawa.
Asante sana ndugu, taanza kwa majina na je, unahisi vipi ya kwamba sasa Kithure Kindiki ndio naibu rais wa Jamhuri ya Kenya?
Kwa majina naitwa Bethel. Nataka niseme kwanza congratulations kwa Kindiki, na tunaomba kama wakaaji wa Uasin Gishu kwamba wakati anapotembea Kenya nzima, tunataka ajue yeye ni naibu wa rais, ni naibu wa rais wa Kenya wote, si ya Wataraka, si ya watu wa Meru. Kwa mfano wakati wa Riggy G, wakati alikuwa anatembea Uasin Gishu, alikuwa anafanya mikutano zake eneo la Madharu, mahali watu wao wamekaa. Raundi hii tunaomba Kindiki, unapozunguka Kenya ujue ya kwamba wewe ni naibu wa rais ya Wakenya wote. Ya pili, tunaomba rais kwa ile kiketi ya Profesa Kindiki ya Internal Security, tunaomba raundi hii wacha ikuje nyumbani Uasin Gishu, kwa sababu hatuna waziri katika hii eneo la Uasin Gishu, na tunaomba hiyo kiketi wacha ikuje raundi hii Uasin Gishu, kwa sababu tunajua hii ni kiketi ambayo mambo mingi inatendeka Rift Valley. Ukienda maeneo la West Pokot unapata watu, unapata bandits, mambo mingi zinaendelea. Tunaomba raundi hii kiketi ya Internal Security ikuje nyumbani. Ya pili, tunaomba ndugu yetu Rigathi Gachagua, hakuna mwenye alikutoa kwa kiketi. Mambo yako ndio ilikufanya ukatolewa kwa kiketi. Hiyo imeonyesha ya kwamba Kenya tumepata demokrasia. Upande wa Senate tunasema congratulations, mumeonyesha ya kwamba Kenya hii tumeexercise mambo ya constitution. Kama mambo anafanya mtu akifanya mambo yenye haiendeani na katiba, katiba ifuatiliwe. Kama ni mtu kwenda nyumbani, hiyo tunakubali, kwa sababu tumeona venye hii mambo imefanyika. Kenya imetulia kwa sababu wamefuata mambo ya katiba. Asanteni sana.
Ndugu, labda kwa kifupi tu tuelezee unatarajia nini kutoka kwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki, tofauti ambayo na ile tungeipata chini ya uongozi wa naibu rais na yule ambaye ameweza kubanduliwa uongozini.
Okay, asante kwa majina, naitwa Thomas Birich. Ningependa kupongeza naibu wa rais ambaye ameteuliwa. Nasema asante kwa sababu Wakenya wote wamefurahia, hata sisi wakazi wa Uasin Gishu tumefurahia uteuzi wake, na tuko na matumaini ya kwamba yeye atafanya kazi tofauti na yule ambaye alikuwa. Tunatarajia alete umoja wa taifa, tunatarajia aweze kusema sera za Kenya mzima, aweze kuleta ile umoja ambao Tunaamini kwamba sisi tuko na naibu wa rais wa Kenya mzima, so tunaomba Kindiki aweze aone kwamba is a symbol of national unity na aongee masuala ya Kenya mzima. Hiyo ni matarajio yetu kama Wakenya, kama watu wote wa Kenya. So nasema asante kwa naibu ambaye ameteuliwa na afanye kazi kwa Wakenya wote. Asante.
Asante sana. Labda nikiendelea kumalizia nizungumze na jinsia tofauti kwa kina dada, labda unaweza tuelezea hisia yako ni ipi? Naibu rais wa nchi hii ya Kenya sasa ni Profesa Kithure Kindiki.
Kwa majina mimi naitwa Sharon Mohamed, mkaji wa Uasin Gishu. Nataka kusema congratulations Honorable Kindiki. We need kitu yenye tunataka kusema, Kindiki time alikuwa waziri alileta peace and unity and love in our country. So I think Kindiki is the right person, the right choice of president. And we are happy president amepata type yake. Because wengi wanasema hiyo kiti ilikuwa ya Kindiki. It's okay. Wanasemanga nyota yako hakuna mwenye atachukua. Nyota ya Kindiki sasa imerudi. Kitu yenye tunataka from Kindiki sasa ni kazi, to deliver to the people. Now it's not the time for politicians kusema ati oh nini wakuja watuambia hapa promises ni wafanyi. I think time ya promises imeisha na 2 years. Now let them deliver. Because president amepata type yake, tunataka project, unfinished project wakuja wamaliza unfinished project. Kitu nyingine nitaka kusema, wajumbe na masenators, kitu yenye mlifanya, mli practice demokrasia according to constitution of 2010. So pia nyinyi mjue tu hii wembe ni ule ule. Pia nyinyi msipo deliver, pia wananchi wako na powers. Pia sisi tutatumia ile wembe ile ile tu.
Asante sana. Naona ndugu hapo mnanisukuma, kijana mmoja tu wa mwisho kwa kifupi kabisa.
Kwa majina naitwa Willy Lagat, natoka upande wa Moiben Sub County. Nashukuru sana naibu rais ambaye ameteuliwa, tuko na imani sana kwake. Tunaomba tu aweze kudeliver, aweze kudeal na mambo na SHA, Adani, mambo na funding model ya wanafunzi, aweze kudeal na economy, kustabilize economy naturally. Na vijana bado tunamngoja, hatujapata kazi. We are more than millions jobless youth, na tuko na imani kwa hao madaktari wawili. Tunashukuru sana.
Asante sana Lois, haya ni hisia tu, hizi ni maoni tofauti na hisia kutoka kwa wakazi hawa wa kaunti hii ya Uasin Gishu. Hapo awali tukizungumza nao waliweza kuelezea kwamba hadi washapangia sherehe ya kusherehekea kuapishwa kwake naibu rais katika sehemu hii ya Silverline. Lakini sasa kwa sasa labda nirudishe usukani kwako. Kumbuka salamu nyingi kwako kutoka kwa hawa wenyeji wanakutambua. Asante.
Asante sana, asante sana Macharia, na bila shaka wenyeji wa Eldoret ni